Shoga yangu Juli, hivi hujasikia kwa Mzee Hassan kuna shughuli?
Kuna shughuli?
Ndio.
Mbona mimi sijui?
Kwani hujui kama wanamtoa mtoto 40?
Ah, mtoto wa Amina.
Eh, shoga yangu na kijora nishaletewa.
Ah, si Amina, Amina hata tupatani yule. Yaani shoga yangu acha tu.
Tatizo lako wewe umezidi mdomo wako, kila mtu atakuwa kugombana naye wewe tu.
Ah, kama ukinizingua na kuzingua sio shida zangu.
Babu yangu aliwahi kuniambia kitu kimoja kwamba mwanamke mzuri analindwa. Kulindwa kwake ni kishirikina hivi. Nataka mtu yote akikugusa wewe anaenda pembeni kama steering ya baiskeli. Maisha yake yote anyooki hivi.
Kumbe unanipenda
sana sana. Na jinsi ulivyonifurahisha, nataka leo uchague biashara gani nikufanyie au nikufungulie.
Kweli mume wangu?
Ni kweli.
Mimi nataka tufungue madrasa hapa nyumbani. Unajua sasa hivi mimi sio mtu tena wa kupenda ushirikina, sio mtu wa kupenda mambo ya muziki, vitarumbeta. Sasa hivi nimemrudia Mungu, kwa tungefungua tu madrasa hapa.
Madrasa? Usiniambie.
Unajua kwa wakati huu inabidi tufanye mambo mema. Lakini nikisema mume wangu tufungue duka lazima tu tutaweka sigara, watu watakuja kununua, bado tutakuwa hatujafanya jambo lolote, unajua. Alafu mume wangu, mimi nataka nikuzalie watoto mapacha.
Wow. Safi safi.
Mmoja wa kike alafu na mwingine wa kiume. Ni simu yako hiyo.
Achana naye, huyu mtu rafiki yangu wa kazini. Ana matani matani sana. Achana naye, tudili yetu.
Hata sijapenda. Ungepokea tu kuniridhisha. Unajua mimi nakupenda afu nakuamini. Kwa hiyo sitaki hata kuvunja uaminifu wangu kwako.
Ingevuruga mambo mengi tu hapa.
Unajua mimi wangu mimi nakupenda sana.
Oh, vipi? Kuna wazee au?
Ah ah. Wazazumba. Asumani is back.
Unasema?
Asumani is back.
Ah, poa, cheza.
Ah, wa ndugu yangu, unajua kitu ambacho ulichokifanya ni kitu cha kusababisha jamii. Kwanza ni kitu ambacho hata Mwenyezi Mungu mwenyewe anakipenda. Ni kitu kizuri kwa sababu umefanya kutuheshimisha sisi vijana hapa mtaani. Umeolewa ni kitu kizuri, umeoa ni kitu kizuri ambacho sisi kama vijana unatuepusha kwenye mambo mabaya. Ila ambacho sijapenda mimi kwenye harusi yako sijafurahi hata kidogo. Sijanywa mimi bia, sijalizika kabisa.
Mimi nasema umenipongeza, asante, ila kijana, pombe zitakuua. Wanasema mtu ukitaka atoe siri zako mpe pombe. Wewe mwanangu, ningekuwa nimekupa pombe wewe ungenitia aibu.
Wewe sikia nikwambie, kitu ambacho mimi sikipendi kwenye maisha yangu mimi, kufuatiliwa, kuingiliwa kwenye mambo yangu mimi. Mimi pombe na maisha yangu mimi nimejichagulia mimi.
Anyway, sasa naomba nisikilize kitu kimoja. Wewe ishi maisha yako na mimi niishi maisha yangu. Mimi nishaoa sasa hivi, sitaki tena ushikaji ushikaji, maana utakuwa ni kierere kila siku, muda wa mchana, muda wa kula unajileta, usiku mbona hauji?
Sasa sikia, hapa mimi sijaja kwa sababu ya kula, sijaja kwa sababu ya mambo mengine yote. Kilichonileta hapa mimi ni nusu ya hasara, wote tule hasara. Mimi kilichonileta hapa unipe hela na mimi ile uliomuozesha wewe dadako.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja, yaani kuolewa kwa mdogo wangu ni hiari yangu, na nikupe siri nyingine ambayo watu hawajui. Mahari nilopewa mimi ndo nimeoa.
Shemeji huyo, mambo vipi?
Poa Shem, vipi?
Acha wewe, kwema?
Kwema kabisa. Mume wangu.
Abe.
Asumani is back.
Asumani is back? Hizo taarifa umezipatia wapi?
Nimezisikia huko gengeni nilipotoka.
Vipi kijana wangu? Mbona mbio mbio kulikoni? Umekumbwa na nini huko?
Asumani is back.
Asumani amerudi? Asumani huyu unayemfahamu mimi au Asumani mwingine? Na amerudi rudi vipi na yule wakati alikuwa amefungwa jela?
Ndio amerudi tena, nasikia ametoka kwa msamaha wa rais. Tumeumbuka mwenyekiti. Aibu naona mimi, aibu naona mie.
Basi sawa. Ili swala niachie mimi mwenyewe nitalishughulikia.
Mwenyekiti, naomba security wanipeleke nyumbani.
Wewe kijana wangu nimekwambia nenda. Akija hapa atakukuta hapa, nitashindwa mimi kugombelezea. Nimekwambia wewe nenda, ili swala mimi nitalimaliza mwenyewe.
Sasa sikia wewe, mpuzi mmoja. Ndio? Kudunda dunda kwa maharage ndo kuiva kwake. Sasa ushaiva.
Una maana gani kusema hivyo?
Sikia. Iko hivi, kuelewa wewe ni ngumu. Unajua hata mchuzi wa mbwa inabidi unywe wa moto. Sasa acha nikunyweshe.
Oya, acha kuniletea ukisinambi. Toka umeanza kunywa umejifanya na misemo mingi. Hem, fafanua nikuelewe. Tusije tukabadilikiana hapa hapa yani.
Shida wewe, hata shuleni kwenu mwalimu alipata shida sana mwalimu wako. Nisikize. Iko hivi. Asumani is back.
Unasemaje?
Asalamu alaykum kaka.
Asalamu alaykum nini wakati tayari tushajamba vitani?
Lakini kaka, salamu huwa haiui mtu. Alafu mtu anapokusalimia inabidi uitikie kwanza salamu yake, alafu ndio uje uongelee habari ambayo imekuleta. Sijakuelewa, tumejamba vitani kivipi?
Sasa sikiliza nikwambie, wa alaikum salam, kaifa hali?
Alhamdulillah, karibu kakaangu.
Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Hapa tulipo tushaingia katika matatizo. Hapa ama zako ama zangu kishanuka. Asumani is back.
Asumani amerudi? Kaka, Asumani?
Nini hapo nini? Fikiria katika medulla oblongata skills iende katika digestion system to format memory card.
Kaka.
Wasoja, kuna taarifa za kutisha sana hapa mtaani.
Kuna issue gani ya?
Asumani is back.
Huo mchongo ninao. Alinipa dogo kijembe. Kwa hiyo mimi nataka unipe yani information kuhusu huyo dogo.
Yaani Asumani katika mtaa kabla ya wewe alikuwa kontawa hapa, alikuwa anatishia sana watu amani. Yaani kutoa kisu kukuchoma kwa kitu cha kawaida sana yani. Amemwaga sana utumbo wa watu hapa mtaani. Sasa mimi sielewi kwa upande wangu sababu nilikuwa upande wake na sasa hivi ni miama.
Ah. Kwa hiyo ndo alikuwa kontawa yani maeneo haya, si ndio?
Eh. Yeye ndo alikuwa anatishia amani hapa yani. Akisema na mwingine ashaye kutuambia sisi wote. Oya, njia hii msipite, napita mimi hapa kontawa. Utasema nini brother?
Kwa watu wanamwandafia sana au vipi?
Amini.
Unamuogopa au vipi?
Sijasema namuogopa. Yaani kwenye muogopa sijasema, lakini hivyo tu yani, ila sijasema namuogopa.
Wewe makusudi unanielewa babu au sio? Sasa wewe usiogope wala nini. Sasa mimi nataka nikupe kazi yani. Yaani kokote pale yani wewe mjinga atakapokuwepo yani wewe nipe taarifa yani. Chochote kile yani anachomwa yeye yani kufanya yani wewe nipe taarifa. Alafu utaona mlango shosho yani.
Sawa sawa. Imeisha hiyo.
Wangu wewe mwe Asumani, lisemwalo lipo na kama lipo basi linakuja. Tulia.
Wewe umejuaje kama nimerudi?
Mimi lazima nijue kwa sababu mimi ni BCR. Wanaita nini ile? Mimi ni GPRS. Lazima nijue tu kwamba mwanangu karudi na amerudi salama. Sema mimi nimekuja hapa leo nikupe ujumbe au nikwambie, maana wewe ndo mwanangu sana kama unavyojua. Sina mwanangu sana kama wewe. Kuna watu tangu ondoke wewe uende jela, kuna watu wamefagilia wewe kuondoka kwenda jela. Kuna watu wanajikuta wao manunda. Umeona? Nikasema lazima nije nikwambie mwanangu.
Wakina nani hao ambao wananikanyagia?
Sasa hapo lazima.
Mume wangu, unajua mume wangu muda umeenda sasa hivi mchana tunakula nini?
Usijizungushe. Mimi nimesikia kila kitu mlipokuwa unaongea na ule kichaa wako pale nje. Sijui Asumani, sijui Asumani, why Asumani?
Yaani mume wangu, yani unajua mume wangu kaka Ngadu yani
Elezea!
Yani
Shida nini?
mume wangu mwanamke agombezwe kama hivi.
Mwenzangu vipi, kulikoni?
Kulikoni nini? Niwekee chakula nile.
Mume wangu, ulivyotoa tu mguu wako, mgeni amekuja, nimempa chakula kamaliza chote.
Kwa nini umetoa chakula wakati unajua kabisa mume wako mimi sijala na nimekupa hela matumizi? Mbona huyu mwanamke uniheshimu?
Lakini mume wangu, si unakumbuka ulishawahi kuniambia kwamba mtu akija nisimnyime chakula? Ulinifundisha mwenyewe.
Nakubali kabisa, nilishakwambia mke wangu katika mji wangu akija mtu yoyote mpatie chakula, maana hizo ndo suna za Mtume, na mimi nina ndoto ya kuwa kama Mtume. Eneo hii usiku tutakula makokoto.
Sasa sikiza nakwambia kitu. Wewe Asumani, unajua tangu wewe uende jela Asumani, huko mtaani kumekuwa na mambo ambayo mvurugano mwingi sana. Kuna kijamaa fulani hivi alikuta yeye ndio mwamba sana, yeye ndio yeye, umeona, anatuoneaonea pale kijiweni, hasa mimi ananinyanyasa mimi kijinsia. Kuna boya wewe ulimwacha anaitwa Jimmy, amejikuta na yeye sasa Mwijaku amekuwa chawa yule mwamba, anazula naye kajikuta na yeye anavimba, ananipiga, ananyanyasa. Nikasema fresh everything, ila sio tatizo kuwa chawa wa mwanaume sasa hivi unatafuta pesa. Sasa mama kinachoniuma yote, ila kinachoniuma mimi zaidi ni mama mtu.
Umezungumzia mama mtu. Mama mtu gani unazungumzia wewe?
Hapo wewe mama mtu, namaanisha mpenzi wako Kachumbali ameolewa.
Kachumbali ameolewa? Mshikaji gani ambaye amemuoa? Wewe unamfahamu?
Chole baba, hata angeolewa na Balesa ningesema tunapiga hela. Kaolewa na jamaa mmoja hivi Kachumbali, anakula bata saizi. Kaka yake Ngadu amemlazimisha yule Ngadu, anajikuta yeye ndio msela msela bwana, ndo kamlazimisha dadako ameolewa.
Unapofahamu unapokaa?
Sasa hapo gao mshikaji, mimi hapajua, na amehamia juzi juzi tu hapa, ni mgeni mgeni tu kwa bibi Shomari pale, ndio anapokaa ile nyumba pale, ndio kabua mpenzi wako anaishi naye, wanakula bata. Sana.
Wewe Kiroboto, naona mpaka maskani mwanangu umekimbia, au sio? Alafu katika moja na mbili mwanangu, wewe umejifanya Yuda, umejifanya msaliti, si ndio? Wewe si ulikuwa unajifanya nyapala mwanangu, nyapala mtaa, au sio? Mlikuwa mnajichukulia ile magengeng kinoma yani.
Sasa wanangu, sio tu wanaume, kwani tusimalize kiume eh? Kumbuka kipindi kile tumeishi wote pamoja wanangu, tumestruggle pamoja eh? Sisi wana.
Leo ndo nakuja kujua mwanangu kwa sisi wanaume, au sio?
Kwa sababu ushakunya tayari, yani umekunya tayari kwa manyapala alafu zipa zifungi. Unasemaje sasa?
Sasa skadi mwanangu, tuamalize kiume kwa sababu akija kufika kwa Asumani inakuwa sio wengine upande wangu mwanangu. Ah.
Mimi sina msela kama wewe. Kuna adhabu za kibichi boy. Mimi nakutupa baharini mwanangu bila boya. Wewe ulikuwa unajifanya Mpakistani, yani wewe cha wazomba mwanangu, au sio? Sasa umekutana na Wagiriki. Sasa sikiliza mchuchu. Tunaenda kuchukulia kinga.
Mbona muoga babu, mbona hivyo? Eh? Unaogopa nini?
Basi kama unataka simu tuchukue.
Mimi sina shida na hiyo simu yako mwana. Umeelewa sijui. Ni shida yangu mimi ni kitu hiki kimoja tu. Mimi nipe kipochi manyoya, nipe kishimo utamu mimi nikafumue show show nini baridi.
Ha? Wewe kaka vipi? Kwani lazima au unaniforce?
Unang'aka au sio? Ya mimi niende kwa kistaarabu wewe hutaki, kwa hiyo kama kwa nguvu au vipi? Eh?
Sasa kwani lazima?
Ah, yaani serikali inasema hivi tii sheria bila shuruti, sasa wewe hutaki. Sasa ngoja sasa tufanye kwa nguvu.
Jamaa.
Wa. Nini hapo? Wewe namba ngapi wewe? 16 mchekelea, 32 mapenzi mengi au 45 mzee wa kula mali. Wewe nani?
Kwa shida yako nini mwanangu?
Nisikilize bichi boy, mapenzi si atikisa kichwa kidogo. Sometimes mchumba kama huo unamuelekeza, huwa nimekuelewa, njoo ghetto unaenda kupiga ndonga fresh mnamalizana. Sio kilikakala miguvu ukweni nini sasa? Mambo gani haya?
Wewe mwanangu, siku nyingine yani ukipita pita na zako mwanangu. Ishu za nyingine mwanangu hazikuhusu. Kwa hiyo kausha yani. Au ndio unataka kuwa kama mtetezi wa wanyonge, si ndio?
Sometimes unaelekezwa kiuni, unatakiwa uelewe, sawa?
Unatoa namba au vipi? Wewe bahati yako wewe.
Shamba. Vipi mchumba, mlikuwa na makubaliano au?
Mimi hata kumjua simjui.
Umjui kweli au ulishakula vya watu wewe? Baridi sepa kwenu. Umependeza sana sana. Unajua katika maisha usipende kumwahidi kitu mtu ambacho huwezi kukitimiza, kwa sababu kitakuja kukugharimu siku moja. Niliishi na wewe vizuri sana, nilikupenda, nilionyesha kukujali, nilikupa mahitaji yote ambayo ulikuwa unahitaji, lakini eti leo umekuwa mke wa mtu. Huwezi amini yale maneno matamu tulikuwa tukizungumza mimi na wewe, ahadi nyingi sana tulizopeana, leo kiko wapi? Yule kachumbari ambaye alisema ananipenda, alisema kwa kila hali na mali hatoenda mbali na mimi, kirahisi tu umepotea. Moyo wangu unaniuma sana. Sawa, Na hayo yote ulishindwa kunivumilia? Ulishindwa kusubiri hata mwaka mmoja upite? Yaani baada ya siku kadhaa tu umekubali kuolewa kirahisi rahisi na zile promise zote umezifeki. Au ulikuwa unaombea niende jela moja kwa moja ili uolewe, si ndio? Hukunipenda kweli, si ndio? Sawa. Ila nikupe hongera kwa sababu sasa hivi umekuwa mke wa mtu halali. Mwanzo mimi nilikuwa naishi na wewe tu. Nirudie tena kukwambia umependeza. Umependeza sana Kachumbari. Nafurahi kwa sababu umekuwa mke wa mtu. Mpende sana mumeo, mjali sana. Isitokee hata siku moja ukamkwaza mumeo. Mimi nakupenda sana, nakutakia tena maisha mema. Zingatia hilo katika akili yako.
Unajua nini Asumani? Unajua mimi nakupenda sana. Japo ni mkorofi na una matukio mengi, lakini mimi nimeridhika kuwa nawe hivi hivi.
Na mimi nakupenda sana Kachumbari. Yaani nitafanya ukorofi, nitafanya kila ukorofi wa huko nje. Lakini nikifika kwako najihisi ni sehemu salama kwangu. Yaani nikiwa na wewe najihisi kama kuna dunia peke yangu huko nilipo.
Kweli?
Yeah.
Nikuulize swali.
Niambie kipenzi.
Hivi ukiwa na mimi huwa una enjoy kweli?
Nikiwa na wewe kuna muda najihisi kama siko hapa duniani. Yaani kuna kama kapeponi fulani hivi tupo wawili tuko tunaburudika. Ndio maana na enjoy sana nikiwa karibu na wewe.
Najivunia sana kuwa na wewe, mwanaume wangu mkorofi.
Na mimi nakupenda sana cha utundu wangu. Nakupenda tena zaidi ya mara 1000.
Ndugu yangu afande, unajua kuna taarifa nilizozipata, yani zinanisababisha sana.
Ni taarifa gani hizo?
Kuna huyu kijana ambaye alikuwa anasumbua mtaa wetu, anaitwa Asumani. Nimeambiwa amerudi.
Ametoka? Amewezaje kutoka? Maana hana muda mrefu sana tangu aingie gerezani. Sasa unapokuja kuniambia kwamba ametoka, hii inanistajabisha kidogo. Imekuwaje?
Unajua nchi yetu ina utaratibu. Kila baada ya muda rais huwa anatoa msamaha kwa wafungwa. Kwa hiyo msamaha aliotoa, na yeye ni miongoni mwa hao ambao waliosamehewa.
Kwa hiyo kumbe amekutana na bahati ya kutoka kwa msamaha wa rais. Basi nafikiri hii itakuwa ni taarifa mbaya sana hapa mtaani. Maana tayari kuna taarifa za kijana ambaye anasumbua. Sasa kama Asumani atakuwa ametoka, nafikiri tutakuwa na matatizo mawili ambayo tutakuwa tunahangaika nayo. Ila hili la Asumani nafikiri litakuwa ni kubwa zaidi, kwa sababu kila mtu anafahamu pilikapilika za Asumani. Asumani ni mhangaikaji, hachagui, habagui. Lakini hilo sio tatizo. Mimi nafikiri mkono wa polisi ni mrefu sana, unakata huku na huku kama msumeno tu, na makachero wetu wako makini sana kuweza kushughulikia haya masuala. Sasa mimi nafikiri ni vyema sana kama nitaanza kusambaza taarifa kwa makachero wetu ili waweze kulifanyia kazi.
Utakuwa umefanya vizuri kwa sababu wewe ni serikali na mimi ni serikali.
Na nini chombo cha sheria mna nguvu kubwa sana kudhibiti matukio kama haya. Mimi nadhani hapa cha msingi mnatakiwa muungane ili mradi mtengeneze nguvu kubwa sana ya kuweza kutokomeza haya mambo. Kwa sababu kama mtakuwa mnatumia muda mchache kuchunguza na kuacha haya matukio yakiwa yanaendelea, wanaoathirika ni wananchi ambao tunawaongoza sisi. Na nyinyi ni chombo cha sheria, mnalinda watu na mali zao.
Basi ndugu mwenyekiti, mimi nikuondoe shaka kabisa. Nafikiri huu ni wakati wa mimi kwenda kufikisha taarifa kwa Afande Mayuki na Afande Mzugu ili na wao waweze kupata taarifa tuweze kulifanyia kazi kwa haraka sana.
Utakuwa umefanya vizuri sana. Basi nadhani uendelee na majukumu yako.
Okay, na mimi nikutakie mema katika ujenzi wa taifa. Okay, no time.
Udugu. Yaani sio hata nianze kuelezea wapi. Mwezi leo nimekutana na kisanga hicho, nimeingia kwenye 18 za muuni. Nashindwa hata kuelezea.
Nielezee kwanza, anzie popote pale unapoona wewe.
Shoga yangu, nimekutana na muuni nakwambia kwenye chocho. Asinibananishe kutaka kuniingilia kinguvu. Ndo katokea huyo mkaka, ndo amenisaidia ninavyokuambia.
Huyo mkaka unamjua umjui?
Namjulia wapi? Kaja tu kama Mungu kunisaidia. Nimepona na kibako. Bila hivyo shoga yangu kingeniramba.
Yaani mkaka akakusaidia hivi hivi. Kweli huyo mkaka ni mwema.
Watu wema wapo shoga yangu. Kwa hiyo ndio hivyo. Ni msela msela tu na yeye. Kwamba kwanza mara ya kwanza alipofika nikajua labda ataungana. Lakini cha ajabu kafika, kanisaidia. Okay, tuachane na hayo.
Wifi, samahani kwa usumbufu.
Bila samahani.
Lakini mpaka nimekuita hapa, ujue sina namna. Sina mtu mwingine wa kuongea naye. Kaka Ngadu kaniletea matatizo kwenye ndoa yangu. Na hapa ninapokuambia nimepigwa sana. Nimejaribu kumpigia simu lakini hajashika. Alikuja akaniletea taarifa kuwa Asumani amerudi. Lakini kwa bahati mbaya mume wangu alikuwa anasikiliza. Sasa tumeshindwa kuelewana na mume wangu.
Hivi kakako ana akili kweli? Alikuja kuongea juu ya Asumani. Hajui hivi kama umeolewa. Sasa anajua fika umeolewa. Asingetakiwa kufanya kitu kama hicho.
Yaani mume wangu hataki kuelewa chochote. Ana hasira, yani sasa hivi ndani ya kukaliki. Amenipiga sana. Nimejaribu kumuelezea lakini bado hajataka kuelewa. Yaani anataka kujua Asumani ni nani na kwa nini kaka kaniletea taarifa za Asumani na kwa nini Asumani. Sasa nilikuwa naomba wifi. Naomba ukazungumze na kaka, aende akazungumze na mume wangu juu ya Asumani. Kwa sababu mimi binafsi siwezi, yani mpaka nakufikishia wewe. Siwezi, yani sielewi nafanya kitu gani na kaka apokee simu zangu. Nimempigia mara kadhaa lakini simu hajashika.
Basi usijali wifi yangu. Nitaenda kumzungumza na kakaako, atazungumza na mume wako, kila kitu kitakuwa sawa.
Basi sawa wifi, nakutegemea.
Sawa, usijali.
Chichi, kaka mwenyewe aliyenisaidia ndio yule pale.
Shoga yangu yule mkaka namfahamu. Ni mwizi. Hapo alipo hana hata mwezi tangia atoke jela.
Wewe shoga yangu una shida. Tena una matatizo sio madogo. Yule mkaka watu ni mwema tu. Hana shida, hana vipengele, vipengele huja navyo wewe. Kanikuta kichochoroni kanisaidia. Amekuwa mwizi tena.
Bila shaka hata alikuwa anakuchora. Kakuchora nyumbani kwako baadaye aje kukuibia. Na kuonea huruma bibi wewe.
Mimi naona huna cha kuongea, huna mada. Naomba tuendelee na safari.
Bwana shemeji, nimekuita na kukuita kwangu kuhusu huyu Asumani. Asumani ni nani? Na why Asumani?
Bana, kusema ukweli bwana shemeji, mimi nisiwe nang'ata maneno kama Wasaramo. Bwana shemeji, huyu Asumani bana ni mpumbavu mmoja tu. Alikuwa ni muuni muuni, anamsumbua dadangu toka enzi dadangu ndo kazaliwa.
Asumani anakuja hapa. Dada yangu alivyoenda England, Asumani anakuja. Kwa Asumani akatokea kumpeta, ila mimi nikasema no, sitaki kwa sababu hawafanani. Unaona shemeji, wewe na dadangu sasa hivi kama mnafanana fanana.
Ah, mimi nilikuwa na wasiwasi kuhusu Asumani. Ili mradi leo umeniambia ukweli, leo hofu yote naiondoa.
Yaani shemeji, kwa huyu bwana Asumani huwa asikupe stress sana. Ni muuni mmoja alikuwa anamfuata dada, lakini mimi nikaweka vipingamizi. Kwa sasa hivi amerudi anamiliki bunduki. Ndio na mimi napambana jinsi ya kummiliki, kumnyang'anya ile bunduki, ila mambo yote yataisha shemeji.
Ah, unajua mimi nampenda sana dada yako na nina wivu mkubwa sana juu ya dada yako.
Amani lazima iwepo, na hata wazee wa zamani wanasema kabisa, wivu ndo mapenzi, ukiongeza wivu uongeze na matunzo. Sasa shemeji, matunzo unatoa na wivu lazima uwepo nao, lakini dadangu ni mali yako shemeji. Tena asante sana kwa kumuoa dadangu, asante sana, maana ungemkosa dadangu shemeji ungenioa mimi.
Ah, basi sawa shemeji, ila leo baadaye twende tukanywe kahawa.
Ofa tena ofa no, afu shemeji tusinywe kahawa katika kijiwe kile, wanapenda kuniombaga kashata. Leo twende kule upande wa magharibi, nataka nikinywa kahawa na ngatia na kashata.
Basi usijali, baadaye wewe uje, tutakwenda.
Basi poa, basi baadaye shemeji.
Basi sawa.
Haya mume wangu, wapi tena?
Sasa unaniuliza wapi ya nini? Wewe ukikaa nyumbani utakuwa lazima mimi nitoke njia moja niende njia nyingine nikatafute mazingira ili usiku tule ubwabwa na maharage.
Ehe, vipi? Mbona dadako anakupigia simu umpokelee simu zake?
Yaani simu ni ya kwangu, kwani lazima kumpokelea mtu simu yake? Mtu akipiga ukiona apokee nuna, simu ni moja tu.
Ila mume wangu ulichokifanya sijakipenda kabisa.
Kitu gani ambacho hujakipenda mke wangu? Au nimelibwandaa? Maana sasa hivi kuna wakati ninaota zile ndoto nakuta nimeshajichafua yayu janaba.
Yaani umeenda kwa dadako, umempa habari za Asumani na unajua fika mume wake yuko pale.
Kumbe alikuwa anatusikia tunavyoongea.
Niulize sasa mimi hapo.
Sasa sikiliza, hakuna kinachoshindikana. Yule ni shemeji yangu na siku zote shemeji yako ni mume wako. Yaani mimi nasema yule ni mume wangu kama mimi kanioa. Kwa sababu sikamwoa dadangu. Sasa sikiliza. Nenda nyumbani kapike, mimi siwezi nikaenda katika mazingira yangu alafu nisikie njaa. Kwa nikitoka katika mazingira yangu nitapitia, nitakutana na shemeji alafu mimi nitajua nafanyaje. Mke wangu, umesikia hii nyimbo mpya Chris Brown imetoka hii, unapenda sasa mpampa, nataka sasa mpempe.
Yaani uache wewe mume wangu vituko vyako tu.
Wadogo vipi?
Fresh kama mkubwa.
Vipi? Mbona selenge selenge nyingi sana mtaani? Wapi hiyo?
Ah, Laza Zumba alinituma hapo kama muuza.
Ah. Basi poa. Vipi lakini yupo mtaani?
Eh.
Ah, ngoja nimuibukie mwanangu. Si unajua kimazingira.
Vipi mwenyekiti? Mbona hai hai? Kuna tatizo kuna kutoka?
Afande, yani wewe acha. Huko nilipotoka kuna balaa. Hivi si unamkumbuka yule kijana anaitwa Asumani ambaye aliyekwenda jela?
Namkumbuka.
Sasa hivi ametoka, yuko uraiani na amerudi kwa moto huyo hatari. Hivi ninavyokuambia nimetoka kuonana naye. Amevamia nyumba ya mtu, ameiba gesi na mazagazaga mengine. Ili nitaka nimfuate tu, amenipiga mabanzi. Ninavyoona nimekimbia hapa, ndo maana nimekutana na wewe hapa.
Ah, hili lishakuwa tatizo sasa. Vipi, umeshatoa taarifa kwenye kituo cha polisi?
Hapana, sijatoa taarifa sehemu yote. Hii mbio yangu nilikuwa nakwenda kituo cha polisi kutoa taarifa. Imekuwa kama bahati kukutana na wewe, na wewe ndo mtu wa kwanza na kufikishia hizi taarifa.
Ah, sawa mwenyekiti, nimekuelewa. Ah, kulikuwa kuna mtuhumiwa na namfuatilia na sijui ameelekea wapi. Basi hamna shida mwenyekiti, tuelekee kituo cha polisi tukaandike statement.
Basi sawa.
Mambo.
Poa, vipi?
Poa. Nimepata shida sana kupajua unapoishi. Nimekuja tu kukushukuru, asante kwa kunisaidia, asante kwa ukarimu wako. Maana bila wewe ile siku nahisi ningezulika.
Ah, sawa. Nani kakuelekeza kuwa naishi hapa?
Nimeulizia ulizia huko kwa majirani, ndio amenielekeza unaishi hapa.
Kuona shida nyingine au ni hiyo tu?
Nimekuja tu kukushukuru na sio vingine.
Baridi. Sepa basi.
Shoga yangu na ubuyu. Kwanza unaenda wapi?
Nilikuwa naelekea huko kwenye mizunguko yangu.
Kwa ninavyokuona, wewe hata hujui chochote. Na shoga yangu umepoza kama hujua mgonjwa. Sasa njoo nikupe taarifa. Shoga yako Amna anaolewa.
We, Amna anaolewa? Anaolewa na nani?
Hapo kwenye na nani? Anaolewa na Asumani.
Asumani huyu huyu nimjua mimi kibaka.
Kwani kuna mwingine? Huyo huyo mwizi kibaka shoga yako kampenda. Kafa kaoza pale. Na kaka mimi nashangaa eti kakubali. Yaani kwa namuona mtu yule mkaka, kamkubalia Asumani amuoe mdogo wake.
Haya, ngoja tuone na mimi nitaenda kwenye shughuli.
Shoga yangu, hata usichelewe. Hapa mwenzako baadaye ndo naenda, kijola ninacho.
Sawa.
Ah, shoga yangu, baadaye mimi nakupitia. Ole wako nisikukute.
Sawa.
Yaani mimi nasemaje, siku wewe ukiacha pombe na imani viwanda vyote vya kuzalisha pombe vitakuwa vimefungwa, kwa sababu wewe kila siku umelewa. Sijawahi kukutana na wewe siku ambayo hujalewa. Nina imani siku nikikutana na wewe hujalewa utakuwa umezima kabisa, chali chakari.
Sasa sikiza nikwambie kwa makini. Sawa. Mimi wakati hata nazaliwa mimi mamangu mwenyewe alikuwa amelewa. Acha akili, tumia akili. Sasa sikiza. Mimi na jambo nataka nikwambie ndugu yangu, kama rafiki yako best yangu. Simuona alivyochomoka leo. Kuna ubwabwa sehemu.
Ubwabwa? Sasa kama kuna ubwabwa basi ni wapi twende tukale ubwabwa? Maana huu mtaa unawezekana kumetokea hata msiba, labda kafa mtumishi wa serikali sijui, au kafa raia wa kawaida, sijajua. Sasa huo ubwabwa unahusiana nini? Yaani kama unanyegesha.
Wewe una taarifa yote kabisa, una taarifa? Wewe sikia nikwambie kitu, maana sasa tumekaa hapo kushangaa mpira ukapiga boom kwenye kichwa. Iko hivi, Asumani anaoa.
Asumani anaoa?
Na aliyemuoa unamjua ni nani?
Anamuoa nani?
Amemuoa Amne.
Hamna amekubali kuolewa.
Mapenzi, mapenzi hisia.
Tukale ubwabwa, nataka nikashuhudie shughuli nione kabisa muuni atakuwa ameoa vipi.
Hata sikia bila kuchelewesha, umeona? Twende. Yeah, twende.